Afya ni kwamba wataalam wa afya ya akili wamehimiza ukaguzi wa mara kwa mara, utoaji wa ushauri nasaha pamoja na hamasa kwa wahudumu wa afya wanaowashughulikia watu walio na matatizo ya akili. Imebainika kwamba wengi wao hukabiliwa na matatizo ya akili kutokana na wanayokumbana nayo wanapotoa huduma za afya ya akili.
We have debriefing sessions whereby the healthcare workers can actually have a sitting and do a debrief, basically on the incidences that might happen at the health facilities and be able to relieve, or rather be able to express their emotions that might be going through them.
This being the Mental Health Awareness Month, we as Imara Hospital, we thought it is very essential to let everyone get the knowledge and the essential reason as to why people should get to know why. Out there, people are struggling, but they don't know how to open up, and also they don't know to who they should open up.
We have a session with our staff, create awareness on mental wellness, mental health in the workplace, look at some of the stressors at workplace, see how we can create a conducive working environment as a hospital to be able to make sure that our staff feel taken care of and also, for lack of a better word, mentally respected, to be able to deliver the best.
Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kiambu sasa wanaitisha maelewano baina ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na baadhi ya wabunge ili kuondoa tofauti zao na kuleta ajenda za maendeleo.